Waimarishwa wapendwa, hebu kwa pamoja salini kanuni ya imani. Waketi, keti, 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 keti. Salini kanuni ya imani. Salini sala ya Baba Yetu. Sala ya mapendo. Sala ya matumaini. Amri za Mungu. Amri za kanisa. Sakramenti 10 ni zipi?
Sakramenti hazipo 10 bali zipo 7: ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, kitubio, daraja takatifu la upadre, mpako mtakatifu wa wagonjwa, ndoa.
Vema.
Amesema ziko saba, akazitaja na akasema sakramenti ya daraja. Hiyo sakramenti ya daraja ina ngazi tano au sita?
Sakramenti ya daraja takatifu hazipo tano wala sita, zipo tatu:
Zitaje.
upadre, ushemasi, uaskofu.
Ipi inatangulia?
Ushemasi.
Shemasi, alafu unafuata uaskofu, alafu upadre, sio?
Hapana. Ushemasi, upadre, uaskofu.
Vema. Kwa nini Wakatoliki tunamwabudu Bikira Maria? Sababu tatu. Sababu ngapi? Sababu ngapi? Wewe.
Bikira Maria hatumwabudu bali tunamheshimu.
Vema. Bikira Maria hatumwabudu bali tunamheshimu. Je, Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Utatu Mtakatifu?
Utatu Mtakatifu.
Bikira Maria ni nafsi ya ngapi katika Utatu Mtakatifu? Okay, tulia. Wewe. Swali, Bikira Maria ni nafsi ya ngapi katika Utatu Mtakatifu?
Bikira Maria si nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu.
Ni nafsi ya ngapi?
Bikira Maria sio nafsi.
Sio nafsi. Je, wewe ni nafsi? Wewe ni nafsi au sio nafsi?
Mimi sio nafsi.
Wewe sio nafsi. Wewe ni nafsi, sawa?
Ndiyo.
Lakini sio nafsi ya Utatu Mtakatifu, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo kama ulivyosema, Bikira Maria sio nafsi ya Utatu Mtakatifu. Nitajie sasa nafsi za Mungu mmoja.
Nafsi ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Vema. Sawa. Sifa za kanisa ni zipi? Huyu. Pokea, pokea. Simama.
Moja takatifu Katoliki la Mitume.
Rudia tena.
Moja takatifu Katoliki la Mitume.
Tena.
Moja takatifu Katoliki la Mitume.
Kanisa ni moja, ni takatifu, ni Katoliki, ni la mitume.
Mitume.
Umejibu vizuri. Mbona ulikuwa unaogopa?
Tanzania kuna majimbo mangapi?
Tanzania kuna majimbo 7.
We.
Tanzania ina majimbo 34.
Vema. Hayo majimbo 34 yamegawanyika katika majimbo makuu mangapi? Manne au matano? Wewe ndio.
Majimbo makuu hayajagawanyika manne au matano bali yapo saba.
Yataje.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Jimbo Kuu la Arusha, Jimbo Kuu la Songea, Jimbo Kuu la Mbeya, Jimbo Kuu la Dodoma, Jimbo Kuu la Tabora, Jimbo Kuu la Mwanza.
Vema. Wataje maaskofu wakuu wa majimbo makuu ya Tanzania. Wataje. Wewe.
Mwashamu Askofu Yuda Tadeo Ruwaichi, Mwashamu Askofu Gervas Nyaisonga, Mwashamu Askofu Isaac Amani, Mwashamu Askofu Damian Dallu, Mwashamu Askofu Beatus Kinyaiya, Mwashamu Askofu Renatus Mkwande, Mwashamu Askofu Paulo Ruzoka.
Vema. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 9.
Tisa. Tisa kabisa.
12.
Wewe sasa.
Jimbo Kuu lina 32.
Wewe. Ndio.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina jumla ya parokia 114.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina jumla ya parokia 138.
Vema. Hizo parokia 138 zimegawanyika katika dekania ngapi? Wewe.
Jimbo zimegawanyika katika dekania 12.
12. Vema. Mnapopata kipaimara mtapakwa mafuta ya wagonjwa au ya wakatekumeni?
Tunapopata kipaimara tunapakwa mafuta ya Krisma.
Mafuta ya Krisma. Hayo mafuta ya Krisma Licha ya kutumika katika kipaimara, yanatumika katika sakramenti nyingine zipi?
Ubatizo na daraja takatifu.
Ubatizo na daraja takatifu. Vema. Katika sakramenti ya daraja, ni lini mpewa daraja anapakwa mafuta ya krisma?
Siku ya Alhamisi Kuu.
Alhamisi Kuu ndio anapakwa. Wala useme siku ya ushemasi. Ni katika tukio lipi mpewa daraja anapakwa mafuta ya krisma? Wewe. Ndio.
Sijaelewa swali. Sijaelewa swali. Swali sijaelewa.
Ni katika tukio lipi mpewa daraja anapakwa mafuta ya krisma?
Padri.
Eh?
Padri.
Padre. Na lini tena? Wewe.
Na siku ya upadrisho.
Siku ya upadrisho na siku ya upadrisho. Wewe hapo. Wewe. Ndio.
Na siku ya upadrisho na siku ya uaskofu.
Siku ya uaskofu. Na ushemasi je? Shemasi hapakwi? Shemasi anapakwa mafuta wapi? Wewe.
Shemasi hapakwi mafuta.
Ulishamuona mtu anapewa ushemasi? Okay. Ni sawa, shemasi hapakwi. Sawa eh? Shemasi hapakwi. Sakramenti ya daraja mlisema ina ngazi tano, yaani ufrateri, ushemasi, usista, upadri na uaskofu. Eti? Kwa nini hapana? Wewe.
Kwa sababu daraja takatifu haina ngazi sita. Daraja takatifu ina ngazi tatu, nazo ni uaskofu, ushemasi na upadre.
Ipi inatangulia?
Ushemasi, upadre, uaskofu.
Shemasi, upadre na uaskofu. Sikiliza vizuri. Siku ya Jumapili akikosekana padre, katekista akiongoza misa, hiyo misa ya katekista inaitwaje?
Katekista aongozi misa.
Anafanya nini?
Katekista haongozi misa bali anaongoza ibada.
Vema.
Kuna sakramenti ya ndoa. Ndoa ya Kikatoliki ni ndoa ya wenzi wangapi? We.
Wa mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Nimeuliza ndoa ya Kikatoliki ni ndoa ya wenzi wangapi?
Wawili.
Wawili. Yaani
mume na mke.
Mume na mke. Mume wawili na wake wawili.
Hapana. Mume mmoja, mke mmoja.
Mke mmoja. Vema. Na hiyo ndoa kati ya mume mmoja na mke mmoja ina mihimili yake. Mihimili ya ndoa ya Kikatoliki ni ipi? Mihimili ya ndoa ya Kikatoliki ni ipi? Karibu.
Mihimili ya ndoa takatifu ya Kanisa Katoliki ni umoja.
Basi.
Umoja na mapendo.
Moja, upendo. Mama hapo.
Na mshikamano.
Hebu taja sasa yote.
Umoja, upendo na mshikamano.
Hey. Karibu.
Umoja, amani na mshikamano.
Umoja. Wewe si una ndoa? Ndoa yako ni ya umoja, amani na mshikamano. Basi. Nani mama?
Upendo, uvumilivu, amani na mshikamano.
Na mshikamano. Leo mama saidia.
Upendo, amani na mshikamano.
Upendo. Si wewe si una ndoa?
Na ndoa.
Siku ulipofunga ndoa mlitamka mambo hayo. Niambie mambo uliotamka. Ukumbuki tena?
Mambo ya msingi ya ndoa. Mambo ya msingi ya ndoa ambayo mimi nayaishi ni tunda la Roho Mtakatifu: upendo, uvumilivu na amani.
Nye vijana mnaongeza nini? Wewe.
Upendo,
Upendo sawa.
furaha, amani,
Amani,
uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi.
uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi.
Hayo uliyotaja ni muhimu, lakini mihimili ya ndoa ya Katoliki ni hii: upendo, umoja, uaminifu na udumifu. Upendo, umoja, uaminifu na udumifu. Kwa hiyo ukishafunga ndoa halali ya Kikatoliki, uendi kwa askofu mwambie ile ndoa yako njoo uivunje. Sawa? Wako wanaodhani hivyo kwamba ndoa ikiwa ngumu wanaenda kwa askofu kumwambia aivunje. Alichounganisha Mungu mwanadamu alichounganisha Mungu kuna mkanganyo. Alichounganisha Mungu,
Mwanadamu asitenganishe.
sema kwa sauti basi, simama.
Alichoumba Mungu mwanadamu, alichounganisha Mungu mwanadamu asikivunje.
Alichounganisha asitenganishe. Katika safu ya mitume, mtume mmoja alikuwa mfanyakazi wa TRA. Huyo ni mtume nani?
Mathayo.
Vema. Mtume Mathayo mtoza ushuru alikuwa misili ya mfanyakazi wa TRA. Haya, katika mitume wa Yesu mmoja aliitwa Simon Petro na nduguye. Huyo nduguye ni nani? Wewe Andrea. Vema. Kuna mitume wengine wawili ambao walikuwa ni ndugu. Hao ni nani? Wewe.
Mitume wengine waliokuwa ndugu ni Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohane mwana wa Zebedayo.
Vema. Wazazi wa Bikira Maria ni nani na nani? Wewe.
Ana na Joakim.
Joakim na Ana. Wazazi wa Yohane Mbatizaji ni Yosefu na nani? Wewe.
Na Elizabeth.
Wataje wazazi wa nani hao? Mpe mwenzako hapa.
Wazazi wa Yohane Mbatizaji
Ni nani na nani?
Elizabeth na Yohane.
Wewe.
Wazazi wa Elizabeth ni wazazi wa Yohane Mbatizaji ni Zakaria na Elizabeth.
Vema.
Yesu aliuawa kwa kupigwa risasi au kwa kutupwa mtoni? Wewe.
Yesu alikufa msalabani. Alikufa msalabani. Kufa msalabani.
Alikufa kwa kutundikwa msalabani. Vema. Yesu aliita mtume mwingine maarufu, kiacha wale 12, alimuita pia mtume mwingine maarufu. Huyo mtume maarufu ni nani? Wewe.
Paulo.
Ambaye hapo zamani aliitwa nani? Hai, wewe. Yeah.
Mtume huyo zamani aliitwa Sauli.
Aliitwa Sauli.
Sauli.
Vema. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha mwanzo kabisa katika Biblia kinaitwaje? Wewe pa huyo mwingine anayekufuata. Ndio. Kitabu cha mwanzo katika Biblia kinaitwaje?
Mwanzo.
Vema. Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Wewe.
Askofu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa
Askofu mkuu wa kwanza.
Edgar Malanta.
Rudia tena.
Mhashamu Askofu Mkuu Edgar Malanta.
Vema. Askofu mkuu wa pili wa jimbo kuu la Dar es Salaam ni nani? Askofu mkuu wa pili wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu mkuu wa pili wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa Laurean Rugambwa.
Vema. Baba Mtakatifu wa sasa wako wawili, ni nani na nani? Wewe,
Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 na Baba Mtakatifu Francis.
kwa nini wako wawili?
Mmoja yuko madarakani, mwingine ajiuzuru.
Mmoja yuko madarakani, mmoja ni mstaafu. Ni yupi mstaafu? Benedikto au Pengo?
Papa mstaafu ni Papa Benedikto wa 16.
Benedikto wa 16. Parokia ya Kibaha iko katika dekania ipi? Kimeshindikana. Parokia ya Kibaha iko katika dekania ipi? Wewe.
Dekania Mtakatifu Monica.
Ambayo iko wapi?
Kibaha.
Inaitwa
Dekania Mtakatifu Monica.
ya wapi?
Kibaha.
Dekania Mtakatifu Monica Kibaha, sivyo? Dekano wa dekania ya Kibaha ni nani? Wewe.
Anaitwa Michael.
Michael kabisa. Dekano wa dekania ya Kibaha anaitwa nani?
Francisco.
Eh? Papa Francisco. Ti.
Dekano wa parokia ya Kibaha, dekano wa dekania ya Kibaha ni Father Beno Kikudo.
Wa dekania Father
Beno Kikudo.
Beno Kikudo. Vema. Swali la mwisho. Nipeni sababu tatu. Sababu ngapi? Sababu ngapi? Kwa nini Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria? Wewe.
Wakatoliki hatumwabudu Mama Bikira Maria bali tunamheshimu kwa sababu ni mama wa Yesu Kristo.
Vema, hatumwabudu bali kwa hiyo mkikutana na malofa fulani huko mitaani wakiwapakazia kwamba mnamwabudu, waambieni sisi hatumwabudu bali tunamheshimu, na mama ni haki yake aheshimiwe, au sivyo? Waweja.